Unapoweka nadhiri zako mbele za Bwana na kuziondoa kwa uaminifu, unaingia kwenye kitabu cha mashujaa wa imani. Na Mungu akupe neema ya kuingia kwenye kitabu cha mashujaa wa imani. Sijui kama unajua kwamba hichi kitabu cha mashujaa wa imani hakijafungwa bado, kinakusubiri wewe na mimi tuingie kwenye orodha ya mashujaa wa imani. Hawa watu waliishi kwa imani. Biblia inasema walithibitishwa kwamba waliishi kwa imani, na kuna ahadi wameahidiwa, lakini hawakupewa bado hiyo ahadi, kwa sababu sisi wa Agano Jipya tumeandaliwa kitu kilicho bora zaidi kuliko wao, na ili wao wasipewe cha kwenye Agano la Kale, wapewe cha kwenye Agano Jipya kilicho bora kuliko sisi. Na hili jambo limeandikwa wazi kwenye hii Waebrania 11, huo mstari wa 39 na ule wa 40, anazungumza pale wazi wazi kabisa kitabu hiki cha Waebrania sura hii ya 11, ule mstari wa mwisho wa 39 na ule wa 40, akisema, na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi, hawakuipokea ahadi, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Oh, hiyo ahadi ya Agano Jipya ni bora kuliko ahadi ya Agano la Kale. Na wale wa Agano la Kale, wakina Ibrahimu, wakina Habili, wakina Yefta, wasikamilishwe peke yao, wakamilishwe pamoja na sisi. Tuungane nao kama mashujaa wa imani. Mungu akufanye kuwa shujaa wa imani unapoondoa nadhiri zako mbele za Bwana. Uaminiwe na Mungu, lakini pia uthibitishwe na Mungu na uingizwe kwenye kitabu cha mashujaa wa imani pamoja na wakina Yefta. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.